Hakuna nchi duniani ilimdhihaki Magufuli kama Kenya, na walimdhihaki Magufuli kwa utendaji kazi wake, na utendaji kazi wa Magufuli ulikuwa ni kubana matumizi na kuwahudumia wananchi. Sasa baada ya Wakenya kuichoma nchi yao, Ruto amekopi na kupesti yale ya Magufuli yote yote. Sikilizeni hapa Watanzania, all this Ruto is saying copy from Magufuli 100%. Kumbuka Wakenya walimtukana Magufuli wakasema sio rais bali ni discipline master. TZ, you don't have president, you have a discipline master. Now Ruto gonna suck your blood like never before. Get prepared, buddy. Watanzania, hebu sikilizeni kwanza alichokisema Ruto hapa, ndio mjue alikopi yote. Mtanzania yote atakwambia haya yote Magufuli ndo alikuwa anatufanyia sisi. Sasa msikilizeni Ruto anayewaambia Wakenya hapa, na yote mtakumbuka, hajaumiza kichwa jamaa. Yaani hata aliyemwandikia, aliyempa ushauri hakuumiza kichwa, he just copy from Magu akampa. Sikilizeni.
Following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. We are determined to carry out this and other interventions to improve the quality, efficiency, and transparency in serving the people of Kenya and ensure that citizens receive maximum value for their resources from a public sector that prioritizes their welfare. I believe these changes will set out our country on a trajectory towards economic transformation, enabling us to achieve the strategic objectives of the bottom-up economic transformation agenda And deliver our commitment to radically enhance opportunities for all Kenyans and transform our country.
Umeona? Punguza idara za serikali, punguza wafanyakazi wa serikali, wastaafu waliofika umri wa kustaafu wastaafu mara moja. Yote hayo alikuwa anayafanya Magufuli. Kusitisha ununuzi wa magari ya serikali. Yote hayo Magufuli alikuwa anatufanyia. Hii ndo kabisa Magufuli aliingia nayo alivyoingia serikalini. Sitisha safari zisizo na maana za wafanyakazi wa serikali. Hii ndio ya kwanza kabisa Magufuli aliingia nayo. Alafu tulikuwa na stupid mwandishi wa habari mmoja hivi kutoka TBC akamuuliza Magufuli, unapata wapi mandate ya kuzuia wafanyakazi wasisafiri? Namkumbukaga huyu jamaa anasikiaga hasira sana. One of the most stupid mwandishi wa habari kuwahi kumjua ni huyu jamaa. Pale Ikulu kipindi hicho Magufuli anasherehekea honeymoon yake ya miezi mitatu ya uongozi wake. Jamaa anasimama, tumetoka TBC, unapata wapi hiyo mandate? That guy was very stupid, very embarrassed. Sitisha sherehe za kijingajinga za serikali. Hii nayo Magu aliingia nayo. Magu mpaka alizuia sherehe ya uhuru, the birthday of the country man, sherehe ya kupata uhuru. Magu aliblock. Unatuambia nini nyie watu? What are you talking about? Mnajipya nyie. Mkikaa we are better than TZ. Now we wanna see you how better you are if you don't copy the map.